Msikize mtume wako anasema nini, sallallahu alaihi wasallam. Anasema Mwenyezi Mungu furaha yake wakati mimi na wewe tunamkosea Mwenyezi Mungu, kisha tukajituma kutaka msamaha kwa Mwenyezi Mungu, furaha ya Allah kwa jambo hilo la wewe kurejea nyuma na kubisha mlango wake na kujutia, ukabubujikwa na machozi ukitafuta rehema za Mola wako, jambo hilo basi furaha ya Mwenyezi Mungu haipigiwi mfano. Furaha ya Mwenyezi Mungu si ya kawaida wakati unarudi na kutaka msamaha. Mtume akawapigieni mfano huu. Furaha ya Mwenyezi Mungu ni kubwa mno wakati mmoja wenu anarejea kwa Mwenyezi Mungu na kumtaka Mwenyezi Mungu msamaha, furaha ya Allah inazidi furaha ya mmoja wenu. Min ahadikum kana ala ba'irihi, mmoja wenu alikuwa juu ya ngamia wake, alikuwa juu ya kipando kwenye safari zake za pita pita hapa na pale, yuko katikati la jangwa, majangwani, anakotoka ni mbali, anakoelekea ni mbali. Juu ya ngamia ana maji yake na chakula kiasi kwa ajili ya kujihami kwenye safari kama hiyo. Ghafla huyu mtu akaporomoka chini, akaanguka, ngamia akakimbia, akamwacha peke yake katikati ya jangwa. Kwa haraka akili za kibinadamu, huyu mtu aliona umauti uko karibu naye mno kuliko uhai, kwa sababu sababu za uhai zote zimemkimbia. Kwa hivyo anachokingoja katikati ya jangwa ni amri ya Mwenyezi Mungu, ni mauti anayosubiri. Akaenda mahala akajipumzisha kitambo kidogo, akigutuka akamwona yule ngamia amemsimamia. Akimkagua akapata maji yako pale pale, kinywaji kiko pale pale. Alikuwa na furaha si za kawaida. Akajua hakuna alomrejesha huyu ngamia, bila shaka ni Mwenyezi Mungu. Anaanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ulimi wake kwa kusema Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu. Kwa ile furaha aliyokuwa nayo akili asijielewe anasema nini. Akamwita Mwenyezi Mungu akamwambia, anta abdi wa ana rabbuka, wewe ni mja wangu na mimi ni Mola wako. Lakini Mtume anasema sallallahu alayhi wasallama, akhtaa min shiddati alfarhi, alikosea, ulimi uliteleza, na kilichokuwa ama sababu ya msingi iliyompelekea akateleza ulimi asijielewe ni ile furaha iliyokuwa imemkolea ya kumuona ngamia akimkagua maji yako pale pale, chakula kiko pale pale, na alikuwa ashakata tamaa na maisha kabisa. Furaha aliyokuwa nayo si ya kawaida. Basi mtume wako anakuambia, wakati ewe mja wa Mwenyezi Mungu unapochukuliwa na ubinadamu ukamkosea Mola wako ukajituma ukarudi kwa Allah, furaha ya Allah anapokuona inashinda furaha ya huyu aliyosema, ewe Mwenyezi Mungu, wewe ni mja wangu na mimi ni Mola wako.